Leo katika Mwanamke Bomba tunamwangazia mwanamke ambaye anajitahidi kuhakikisha kwamba jamii inajitegemea katika masala ya lishe bora kwa kutoa mafunzo ya namna ya kulima mboga popote kwa kutumia magunia ya kisasa. Kwa miaka mingi Julia amekuwa kielelezo kwa shule mbalimbali, vikundi vya kina mama na popote anapopata fursa ya kueneza ujuzi wake.
Kwa majina naitwa Julia Naitore. 2014 nilipatana na mama mmoja mzungu akaniajiri kwa kampuni yake. Alikuwa anafanya na NGO. Kazi yake muhimu ilikuwa ni kujaribu kuangazia lishe bora kwa community. Tulianza na mifuko ile ya simiti ili kujaribu kutengeneza chakula, kupanda mboga pale kwa mlango yao. Unajua slum pia hakuna sehemu kubwa. Akatafuta neti specially. Tukaanza na ngunia kidogo, tukatengeneza, tukapanda mboga, tukaona ile ngunia inaweza beba mimea mingi kuliko ule mfuko wa simiti. Tulitoka hapo pia tukaingia kwa mashambani kwa wale wamama bado ni wakongwe, hawawezi lima, wanahitaji lishe bora. Pia tukajaribu kuwapelekea zile mangunia, walifurahia sana. Lakini mwaka wa 2017 huyo mzungu alirudi kwao, lakini lile jambo lilikuwa limeniingia sana, na mimi nikasema hata kama sina hela bado sitakufa moyo. Nikachukua jukumu pia, nikaenda mashule kadhaa. Shule kama moja yenye nilianza ya kwanza ni viziwi hawasikii. Nilienda pale nikaunda ngunia kama tatu, tukasaidiana na wale watoto, wamekuwa wakila lishe bora hapo. Shule sasa imeongezea pia. Nimetoka hapo nikaenda shule ambayo iko mahali kame kabisa kule Embakasi, huko Kitengela ni high school. Na mimi nikajitolea kuwafunza bila malipo, na pia hao wanakula mboga safi. Nimetembea vikundi mingi pia za wamama. Lengo langu kubwa ni kuwa nataka watu wajue wanakula mboga kutoka wapi, ni mboga safi. Shule zingine wanaitisha wazazi pesa, wanachangia kidogo, lakini nikiitisha malipo ya kuwafunza hawana. Kwa hivyo najitolea, nachangia na hela kidogo, alafu nawashonea hizi mangunia. Na uzuri wa hii ngunia inadumu muda mrefu, itakaa miaka 7 mpaka miaka 10, kwa sababu haiathiriwi na jua, haitakuliwa pia na mchwa. Naona kama hii iko na sukuma wiki, iko na spinach, iko na kitunguu, utakuta wadudu wengi wanatorokea mbali juu ya ile harufu ya kitunguu. Na uzuri wa hii ngunia hakuna kupalilia, hakuna kazi mingi. Ukishaziweka hivyo, kazi yako ni kuweka maji. Kama saa hii kuna jua kali sana, lakini ngunia yenyewe itapewa maji mara mbili kwa wiki, maji kidogo ambaye anajua ametoa wapi. Magonjwa mengi siku hizi yanaenea kwa sababu watu wanalima mboga zao na maji taka. Naona hii kilimo ya mangunia itatuondolea mzigo wa magonjwa pia kwa kiwango ya juu sana. Baada ya miaka 2 hivi naona kama nitakuwa, Mungu akinibariki, nifungue institution ambayo itajaribu kufunza watu mambo na kilimo ya kutumia maji kidogo, kwa sababu tunaona hali ya anga imebadilika, na pia kutumia sehemu kidogo kukuza vyakula bora, ili tujaribu kuepuka na ndawa ambazo watu wanalima nazo kule mashambani. Na pia nina lengo ya kusaidia shule ambazo hazina uwezo kama vile Children's Home, ndio tunajua wale ni Wakenya wa kesho.